Kwa sasa tunawaomba tu vile ni tunawaheshimu, wasisukume kwenye siasa kabisa, manake watatandikwa na kuchafua jina, watapata nafasi ya kusema yule aondolewe. Watatoa nafasi watu kuanza fulani kwa majeshi ondolewe, ameingilia siasa, DPP ondolewe, na hawa ni watu wazuri sana, hatujapata kuona tangu Kenya ipate uhuru. So ni ushauri tu kama viongozi wa dini wasiingilie siasa, watachafuliwa vibaya. Na msemo wa Ruto must go, Ngao must go, Bishop must go, wawache hivyo hivyo endelee, kwa sababu ni slogan ya kisiasa ya wananchi wanapodhulumiwa.
Labda uongelee about insecurities within the
Kabla tuongeze, kabla tuzungumze mambo ya insecurity, kwanza Kenya ina bahati, ina mkuu wa majeshi mwenye heshima. Kanire ni mkuu wa majeshi mwenye heshima na mwenye adabu sana. Inafaa Wakenya washukuru kuwa na mkuu wa majeshi kama huyo. Vile tuna DPP mwenye heshima na adabu, Nurdin.
Nurdin Sponsors.
Nurdin ni DPP wa kipekee, ana heshima, aheshimu kila mtu, na tunampenda yeye na mkuu wa majeshi. Tunawashauri tu wasiingilie siasa. Hii slogan ya Ruto must go wawachane nayo, manake watachafuliwa, na wao ni viongozi safi wanaheshimika hapa Kenya. Leo rais ikiwa mimi, wacha waseme Ngao must go. Akija Bishop Karisa hafanyi vizuri, wacha waseme Bishop Karisa must go. Huu ni msemo wa kisiasa hapa Afrika, si Kenya peke yake. Nchi yoyote ambayo wananchi wanaona haridhiki na rais wao watasema fulani must go. Hasa vile mkuu wa majeshi ni mtu mzuri sana, wa heshima na tunampenda, na DPP ana heshima tunampenda. Tunawaomba wasijichafue kwa kuingilia siasa, wala wasimshikie yoyote atakayesema Ruto must go au Raila must go au Ngao must go and anybody else akiambiwa must go, hata kama ni kiongozi wa kanisa au ni imam, una fujo, ukiambiwa you must go na wafuasi wako wa kanisa ama na msikiti, ni haki yao. Sasa sioni haja kwa viongozi hawa wa heshima kuingilia siasa. Tunawashauri tu, jitoweni katika siasa, angalia usalama wa nchi. Bwana mkuu wa majeshi na DPP, fanya kazi yako ya kudili na criminals, na tutakuombea Mungu wewe na mwenzako mzidi kwa wazuri mpaka mtakaporetire. Sasa
Maoni yako kuhusu IG Kanja alikuwa katika mkutano wa kisiasa ni gani?
nani
Kanja, IG wa polisi.
Mkuu wa polisi,
kwenda kwa mkuu wa kisiasa ni demokrasia, yeye ni Mkenya. Shida asianze kwa mwanasiasa,
mkuu wa majeshi, mkuu wa polisi,
mkuu wa polisi
IG Kanja
mkuu wa polisi.
hakuna shida. Aweza kwenda mkutano wa siasa, aweza kuja msikitini, aweza kwenda kanisani, bora akitoka pale asijifanye bishop au imam, asikize aende zake,
aliongea, so maoni yako ni gani? Aliongea.
hakuna shida, ni Mkenya. Shida ni kuanza kutoa orders. Bishop usivae msalaba Ijumaa, uweke chini, hata atakuwa sasa kosea watu. Au sheikh usivae kilemba na joho Ijumaa, atakosea watu. So anaweza kwenda kanisani, aweza kwenda msikitini, aweza kwenda mkutano wowote, bora akitoka pale afanye kazi yake yale ya msikiti, kanisa na siasa asiingilie. Angalia kazi yake ya security. Akiingilia atavunja heshima yake na atapata nafasi ya kutukanwa. Na kama wamechoka na hivyo viti vyao, wataka siasa, wavue uniform waje uwanjani. Sasa shekhe bana, shekhe huyu hapa kwenye kura, sisi tukaomba kura kwa ubagili mbali, inshallah bwana.
Ah, kabisa.
Lakini kwa sasa tunawaomba tu vile ni tunawaheshimu, wasisukume kwenye siasa kabisa, manake watatandikwa na kuchafua jina, watapata nafasi ya kusema yule aondolewe. Watatoa nafasi watu kuanza fulani kwa majeshi ondolewe, ameingilia siasa, DPP ondolewe, na hawa ni watu wazuri sana, hatujapata kuona tangu Kenya ipate uhuru. So ni ushauri tu kama viongozi wa dini wasiingilie siasa, watachafuliwa vibaya. Na msemo wa Ruto must go, Ngao must go, Bishop must go, wawache hivyo hivyo endelee, kwa sababu ni slogan ya kisiasa ya wananchi wanapodhulumiwa. Sasa maisha magumu.
Kuna vikundi vya vijana vimeibuka katika pwani. Je, ushauri wako kwa wazazi na kwa hao vijana?
Vipindi vya
Vikundi
Mapanga.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.